Muda sasa umefika wa kufungua redio yako, fungua Praise Power, redio ya watu 99.3 FM, watu wanafunguliwa kupitia Praise Power, wagonjwa wanapona, miujiza ya ajabu, Mungu anashuka kupitia redio hiyo. Wote waliosikia mambo yao ni shwari. Kazi ni kwako wewe, kazi ni kwako. Asikiliza, asikiliza Praise Power, Praise Power FM. Sikiliza, sikiliza 99.3, utapata majibu yako, utafunguliwa wewe, biashara yako itasonga kupitia maombi utakayofanyiwa kupitia Praise Power. Mambo yote ni shwari. Praise Power, radio ya watu 99.3. Redio yenye faraja. Sisikilize redio yoyote. Habari ya mjini ni Praise Power Radio. Kwa majina yangu naitwa Ntonto Enock Kanunga. Mimi ni mwimba sifa wa Mlima wa Moto, tena ni mwalimu wa Praise and Worship hapo hapo. Tuko hapo Mlima wa Moto, tunamtumikia Bwana kwa kupitia huduma ya uimbaji na tunafanya huduma vingine tofauti tofauti hapo. Hapo kanisani kwetu Mlima wa Moto tunamshukuru kwanza Mungu ambaye aliyemkabidhi mama yetu kiongozi Dr. Gertrude Rwakatare Pangalile, akampatia vision ya kufungua Mlima wa Moto, kwa sababu kwa kupitia hiyo huduma watu wengi wanamuona Bwana, watu wengi wanapona, watu wengi wakija na matatizo Jehova anaendelea kuwahudumia. So Mungu aendelee kumbariki huyu mama sehemu alipo, na endelee kumtumia, kumuinua zaidi hadi zaidi, na endelee kumpatia tena vitu vingine vipya vya kufanya Watanzania na watu ambao wako nje ya nchi, dunia nzima, waendelee kufaidi huyu mama kupitia vitu ambavyo Jehova atakuwa anaviwekeza ndani yake. Kuna jambo lingine ambalo nitaka kuliongelea ni juu ya redio yetu ya Praise Power. Kama vile nilivyotanguliza kumshukuru mama yetu kiongozi, ni yeye ndo mbeba maono wa kanisa Mlima wa Moto, tena yeye ndo tena mbeba maono wa Praise Power. Kama vile nilivyokuambia mwanzoni, kulingana na mambo ambayo Mungu anaendelea kumfunulia mama yetu kiongozi, akaona tena kama haifai watu kuja kanisani, akaondoa roho ya ubinafsi, kwa sababu kuna wengine ambao wanakuja kanisani wanapokea wenyewe, lakini akatafuta njia nyingine mbadala ambayo itafanya Watanzania na watu ambao walio nje ya nchi injili itawafikiaje. Akafanya kitu ambacho kinaitwa radio ya Praise Power. Kwa kupitia hiyo radio ya Praise Power, watu wengi wanapokea uponyaji. Unaweza kuwa wewe haujapata kibali ya kuja kanisani, lakini ukisikia mafundisho ya Mama Rwakatare inapita kwenye Praise Power, moja kwa moja Jehova anakugusa kupitia redio ya Praise Power. Watu wengi sana wanapokea miujiza yao kupitia redio ya Praise Power. Kiangalia Tanzania nzima, hapa kwetu Dar es Salaam hakuna redio yenye sifa nzuri na hakuna redio ambayo watu wengi wana hamasa ya kuisikiliza kama Praise Power. Kwa sababu kupitia Praise Power wasanii wengi wanapata jina. Na kitu ambacho kinanifanya kuipenda Praise Power sana, kama vile mimi ni mwimbaji, naweza kutetea kwa hiyo njia ya Praise Power. Waimbaji wengi wanatoka hapo hapo Praise Power, yani hakunaga kitu ya kusema eti unakuja na CD yako wanakuomba hela. Yani CD za waimbaji wengi wanazipromote hapo Praise Power bila kulipia hata shilingi. Kitu kingine, mama yetu sio mbinafsi. Kwa sababu kama unasikiliza redio ya Praise Power kila siku, kuna vitu vipya.
Na hatujakaa sisi wenyewe tuna base tu eti wainjilisti wa Mlima wa Moto ndio wanafanya kazi, lakini ukiangalia kuna watumishi tofauti tofauti, zehebu tofauti tofauti, wote tunawapangia vipindi. Huyu anakuja anaongea cha kwake, huyu anaongea cha kwake, lakini hapo Mungu anaendelea kufanya nini? Anaendelea kuhudumia watu kupitia redio ya Praise Power. Vipindi vya Praise Power vinafanya watu wengi sana, wale ambao walikuwa wamekata tamaa ya kuishi, wale ambao walikuwa na maumivu ya kwenye ndoa, wale ambao walikuwa wamesema basi mimi na kanisa hapa full stop, lakini wakisikia sauti ambayo inatoka Praise Power Radio, kila mtu anafika kwenye muda anasema hapa ise nimeamua kurudi kwenye njia yangu. So redio yetu ya Praise Power ni redio ambayo inaangaza Dar es Salaam nzima. Yaani unaweza kuwa na matatizo, unaweza kuwa na shida, unaweza kuwa na kitu fulani. Na kuomba leo usichoke, fungulia Praise Power. Yaani kupitia redio ya Praise Power utapata kitu kipya ambacho hujawahi kukipata. Ukiangalia vipindi tofauti tofauti, ukiangalia Sifa Moto iko hapo, inawaingiza watu kiroho. Umeona? Ukiangalia saa ya faraja, wakati wa faraja watu wanapata neno, inawapeleka tena kwenye level nyingine, kwenye ngazi nyingine ya kiroho. Ukiangalia kipindi, yani ni vipindi vingi vingi tu vyote ambavyo viko hapo. Yani kupitia Praise Power Radio tunapokea, yani niseme knowledge, tunapokea ufahamu wa kiroho. Yani hiyo radio inalenga kukuimarisha kiroho. Umeona? Sasa kama utakuwa umepungukiwa kiroho, fungua tu radio Praise Power, radio ya watu, radio yenye inaimarisha wokovu wako, kazi yako, nyumba yako, gari yako. Ukitaka kuipata, siri iko moja tu, sikiliza Praise Power Radio. Ubarikiwe. Amen.